إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo mengi ambayo Waislamu nikiwaambia mnaweza wengine mkadhani yani ni vitu vya yani haviingia akilini, lakini niwashukuru ndugu zangu Waislamu ambao toka Ijumaa iliyopita waambia shekhe, kwa kweli maudhui hizi zinatuzindua sana masala yanayofungamana na ndoa na ahkamu za ndoa. Kuna watu walikuwa wanaishi kama mke na mume, wengine humu msikitini wamezaa na watoto watano, kisha wanakuja kusikia kitu ambacho wanaweza wakazimia. Nimefuatwa, shekhe, mimi nimeoa na watoto watano, lakini naomba nikuulize swali. Vipi? Ananiambia swali ambalo linafungamana na maisha yake ya ndoa. Ana watoto watano. Unaambia bwana, ndoa hii haikuwa sahihi. Kazaa watoto watano, kisha unaambia ndoa hii sio sahihi. Hebu niambie ndugu zangu, inakuwaje katika misingi kama hiyo? Kwa hizi hutuba zinahusiana na maisha yetu, kwa sababu bahati mbaya sana Waislamu hatutaki kujifundisha masala ya dini yetu. Mimi kuna mawaidha aliyatoa kama miaka 10 iliyopita, sasa yanatrendi kwenye mtandao wa kijamii. Sasa kuna watu wanakata kile sehemu kinawahusu tu, alafu ndio wanafanyaje? Wanakirusha. Siku moja mimi nikazungumzia masala hukumu ya ndoa katika upande wa talaka na khul'i. Yaani talaka ni nini kisheria na vile vile khul'i, kujivua kwa mwanamke. Hapa sasa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ukaandika talaka Sheikh Hamza Mansuri inakuja. Sasa kuna watu wamekata kipande tu kafupi, mwisho huko yaani mtu ametengeneza yakakata ile ambayo anaona kwake ndio imemfaa ya mwendelezo hajafanya. Sasa kwa mtu mwingine anashindwa kuelewa. Mimi nisema Allah anapenda sana talaka, yaani lugha nilotumia, Allah anapenda sana talaka. Sasa watu wamekaribishwa, yaani talaka kama katika madhambi makubwa sana, pengine yanamfanya yaani Muislamu inafikia mahala mwanamke ananyanyasika, alafu anashindwa kuomba talaka. Kwa nini? Sasa ameshaambiwa arshi ya Allah inatikisika, alafu akakusanyiwa zingine hadithi, abghadul halali ila Allah at-talaqa, jambo la halali ambalo Allah analichukia talaka. Sasa mwanamke anavumilia mateso yote. Sasa ile nikawa nafafanua, watu wakata kipande hichi. Sasa niwaambie ndugu zangu, wakati takifanua hichi kipengele, mvua hii inatupa na utulivu. Ndugu zangu, hukumu ya ndoa kwa ujumla wake, kama dhakara al-Imamu an-Nawawi rahmatullah alayhi, hukumu ya ndoa, mtu nini hukumu ya ndoa? Jawabu, sunnati al-anbiya wal mursalin, ni sunna, ni mwenendo wa mitume na manabii kwa ujumla wake. Lakini hii ndoa inachukua hukumu ya kila mmoja Kwa jinsi yeye mwenyewe jinsi alivyo, kwa ujumla wake sunnatul anbiya wal mursalin. Lakini hii ndoa kwa mtu mmoja mmoja inachukua hukumu kulingana na yeye mwenyewe alivyo. Inawezekana ndoa ikafungwa msikitini, kumbe ikawa batil, ikawa ni haramu. Mfano, Muislamu haangalii mambo ya haramu kabisa, anaelekea kwa Mola wake, hana matamanio yanayompelekea kufanya machafu. Mtu huyu kuoa kwake yeye kisheria kwake ni sunna, na Mtume anasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, anayeachana mwendo wetu hayuko pamoja, si katika njia yetu, laisa ala tariqati. Kuoa kwa mtu ambaye haelekei kwenye maasi, kwake inakuwa ni sunna ya mitume na manabii, na ni ubora mtu akaoa. Lakini kuna mtu mwingine kuoa kwake inakuwa makuruhu. Maana ya makuruhu, wanazuoni wa fiqh wanasema maanaha anhu shari laysa ala wajhi ilzam, na baadhi ya wanazuoni katika hukumu hii wakasema karahia tanzih, yani afdal an yatruk. Maana yake usifanye hivyo, inachukiza katika msingi ya sheria. Sura yake inakuwaje? Pengine mtu ana mke mmoja, alafu huyu mke mmoja hamtimizii kabisa, alafu aenda kuongeza chuma kingine. Pengine anashindwa kuongeza katika misingi ambayo, maana mtu alisema man istataa minkum albaa, ya ma'ashar shabab, man istataa minkum albaa. Qadhi al-Iyadh al-Qatili, kalimatu baa hapa ilikusudia Mtume quwwatul jimaa, ni nguvu ya mtu kumwendea mke wake na uwezo wa kumlisha. Sasa maisha inawezekana kote huku yamecheza, piga sana kasusi na yagoma, yaani unaona. Sasa huyu kuongeza kwake inakuwa nini? Makuruhu. Hajafanya haramu, lakini makuruhu inachukiza. Tuko wote ndugu zangu. Lakini kuna mtu kwake ni wajibu, sheria inaambia lazima uoe, usipooa unapata dhambi. Mtu ana uwezo wa kumlisha mkewe, kumvisha, kumwekea katika nyumba, anafanya kazi yake, lakini hataki kuoa. Lakini akimwona mwanamke roho inapiga, lazima matamanio anayo. Huyo asipooa anapata dhambi na wajibu, asipoacha, yani asipofanya anapata nini? Dhambi. Lakini inawezekana ndoa watu wakaja hapa, umma ukajaa, dua ikaombwa na fulani, shekhe fulani tufungulie kwa Fatiha, mwingine soma Qur'ani, hutuba ya ndoa fulani, baba mzazi, watu wamealikana, wametoka nje ya nchi, ndani ya nchi, ndoa inafungwa hapa. Kumbe upande inakuwa ni halali na upande inakuwa ni haramu. Sura yake inakuwaje? Sura yake ya hivyo, nafsi mwanaume anaona niende nikaoe huyu mwanamke, lakini lengo la kumwoa inakuwa ni kumfanyia dhulma. Pengine mwanamke kafa baba yake karithi, au kafa mume wake, mirathi imetendeka. Mwanamke katika thumni yake ana nyumba, ana gari, ana duka, anasema sasa fursa, anataka kwenda kumwoa yule, lakini nia sio kwenda kumstiri kwa ajili ya dini. Lengo anachotaka kwenda kupokonya ile mali. Si mnaelewa ndugu zangu? Haya wameyazungumza wanazuoni. Sasa ndoa, narudi kwenye topic ya mwanzo, talaka na nini na khul'a. Tuko wote ndugu zangu? Kwanza mmeelewa? Mmeelewa? Lengo la ndoa ni mapenzi na huruma. Tuko wote? Lengo kuu hilo, mapenzi na huruma.
Sasa mwanamume atakapoona kwamba mimi bwana sijafikia kwenye malengo yangu, mwanaume kaona kwenye malengo hajafikia ya huruma na mapenzi, ndoa kwake tabu, dhiki inampa tabu, maelewano hakuna. Allah kwa maumbile yetu sisi wanaume anajua ni wavumilivu mno, yaani mpaka mwanaume anafikia mahala pa kusema naacha, amefanya maamuzi ya muda mrefu. Mwanamke kanyimwa fursa hii, kwa sababu mwanamke maumbile yao wao ni wepesi sana kusema na kidogo tu na kuacha. Allah anasema wenyewe wanawake hapa. Mwanamume yeye akamilikishwa talaka sheria. Kwa hiyo mwanaume ikifikia time akaona mimi hapa tena basi, anatoa nini? Talaka. Talaka ya kwanza, talaka ya pili, ya tatu, wala. Sasa kwa uadilifu wa Allah kammilikisha mwanamke khul'i, na hii wanawake wangelijua, kwa sababu dini lazima tuwaambie, mwanamke kisheria ya dini ana uwezo wa kutendewa matendo yote mema, yote mema. Mwanaume akawa hana aibu ya kimaumbile, yuko sawa sawa, maumbile yake ya kimwili, dini yake, heshima yake, akawa yuko sawa sawa. Tuko wote ndugu zangu. Lakini mwanamke kachukia tu ndoa, kaona kibinadamu nikiendelea kukaa na huyu mwanaume sitomtekelezea yale majukumu yake, na nisipomtekelezea haki zake mimi nitakufuru, kufuru la ashira, kufuru ya kufuru neema, kufuru ya neema ambayo Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila imra'at la tashkuru li zawjiha, Allah hamwangalii mwanamke ambaye hamshukuru nani? Mume wake. Kwa hiyo mwanamke ikifikia mahala akachukia tu ndoa, akaona nikiendelea kukaa nitapunguza katika haki zake mwanamume, sheria inamwambiaje? Fanya khul'i. Hawajagombana, hajadhulumiwa, anaruhusiwa. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Anas ibn Malik, mke wa Thabit ibn Qais ibn Shimasi. Thabit, mke wa Thabit ibn Qais ibn Shimasi. Huyu Thabit huyu ndio yule katika tafsiri ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Alikuwa Allah amemruzuku sana sauti ya yaani watu wakizungumza hapa hapo unasikia. Huyo alikuwa miongoni mwao. Sasa huyu Thabit mke wake alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nikimsema Thabit katika dini yake nitamsingizia, na nikimsema Thabit katika maumbile yake, akhlaki yake, nitamsema uongo, isipokuwa tu mimi ndoa inanishinda, nashindwa ndoa ya Rasulullah. Mtume akamwambia, mrejesheni mahali yake, shamba lake. Akarudishiwa, Mtume akawafarikisha. Mnanielewa ndugu zangu? Haki zote za mke na mume. Sasa katika kipengele kile nilichokuwa nimekizungumza kwamba mwanamume anaona uovu wa mke wake, uovu maana yaani tegemea kila mtu nikizungumza kwa anaelewa tabia mbaya kwa ujumla. Yeye anaendelea kumshikilia, nampenda mama watoto, tumetoka mbali, ndio lugha zetu. Sasa Mtume anasema thalatha yad'una Allah fala yustajabu lahum, watu aina tatu wanamuomba sana Allah dua zao usiku na mchana, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah hakubali maombi yao. Miongoni mwa hawa wa rajulun kanat indahu imra'atun sayyi'atul khuluqi falam yutalliqaha, ni mtu ambaye anakaa na mwanamke mwenye tabia mbaya mbovu, kisha yeye hampi talaka. Sinaelewana ndugu zangu? Haya maneno ya Mtume. Sasa nilivyosema vile nikasema Allah anapenda sana talaka kwa sababu mbili. Kwanza, hadithi inayotumiwa sana sisi Waislamu, nataka kuambia leo kwenye mamembari wapi wapi, hadithi zingine kwa ni dhaifu kabisa, na Kwenye hutuba za ndoa hizi zinasomwa kweli. Miongoni mwa hadithi hii, abghadhu halali ila Allah at-talaq, yani jambo la halali analochukia sana Allah, talaka. Wanazuoni wote wa hadithi wamekubaliana hii hadithi ni katika marasili Abi Daud, katika ismu hadithu dhaif. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndugu zangu, mtume anaweza kufanya jambo la kumchukiza Allah? Na waulizeni, mtume anaweza akafanya jambo la kumchukiza Allah? Hakuna. Mtume alishampa Hafsa binti Umar ibn Khattab talaka, kisha Allah akamwambia mrejee. Tukote hilo la kwanza. La pili, unaposema nini maana ya ibada? Yaani nini maana ya ibada? Ibada ni ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'al dhahira wa batina. Nini maana ya ibada? Ibada ni jambo ambalo ni jina lilokuwa limekusanya kila jambo ambalo Allah analipenda na analiridhia kutokana na maneno na vitendo ya dhahiri na ya batini. Ili tujue kwamba jambo hilo ni ibada ni kutokana na nafsi ya kisheria. Qur'ani, kila aliloliamrisha Allah kataja kwenye Qur'ani na sunna za Mtume, Allah anapenda, ndivyo sivyo? Mnanielewa lakini tuongea. Sasa Allah anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu laysa alaykum junahun idha talaqtumun nisa, enyi ambao mnamwamini Allah, hakuna ubaya kwenu pindi mtakapoacha wanawake. Sasa mimi nikazungumzia hivi kwamba jamani, haki zote, kwamba ndoa ni mkataba. Kwa hiyo mmoja katika wanaofungamana akiona kwamba mimi hapa ana haki ya kufanya nini? Kutoka. Ndio Uislamu jinsi ulivyo, na haya wameyafanya hata salafiyati wanawake waliopita. Lakini kuishi katika maisha ya ndoa ni mazuri, na talaka si haipendezi. Sina maana kwamba talaka inapendeza, hapana. Watu wasinukuu kwamba talaka nzuri, anasema talaka bila maana kwamba hukumu za kisheria kama hizi watu wafundishwe ili watu wazielewe. Si mmenielewa ndugu zangu? Sasa unaona kama anasema Sheikh Shekwe hapa kwenye hotuba ya ndoa, kwenye ndoa. Sasa nikiwaambia katika hizi haki za mume hizi haki za mume hizi kisheria mwanamume anawajibishwa nazo, ni lazima. Usipotekeleza hizi, wewe mwanaume suruali. Ndivyo sivyo? Lakini zote zinaweza zikavunjika na mwanaume asipate dhambi. Kivipi? Kipengele kimoja, ikiwa wataafikiana kabla ya ndoa, wewe nioe, lakini bana mimi na nyumba, hutokuwa na wajibu wewe wa kisheria, niache nitaishi kwenye nyumba yangu, swala nyumba niache mwenyewe. Hapa mwanaume amevuliwa kwenye nini? Haki ya msingi. Hilo moja. La pili, mwambie bana, wewe niache bana, wewe nioe, kula, kuvaa, makazi, haya wewe sio wajibu wako, mimi nakuvua, haya nitayaweza mimi mwenyewe. Sasa sio wajibu wako. Ukifanya ihsani, sio tokea au jamani? Ukitokea hao, wewe mwanaume hupati dhambi usipofanyaje? Usipomvi, yani atakuwa anajihudumia. Na ndio hapo tunaingia kwenye hukumu, ndugu zangu, ya ndoa ya almisyar. Mvua imekatika kidogo? Eh? Bado. Hapa tunaingia kwenye hukumu ya ndoa almisyar. Ndoa almisyar ni ipi? Wanasema wanazuoni, huwa antanazala ahadu zawjaini min huquqi, Ni kujivua kati ya wao, yani kati ya mume au mke katika nini? Haki zake za msingi. Katika haki zake nini? Za msingi. Sheikh Shakur, mke wa Mtume sallam aliolewa baada tu ya kifo cha nani? Cha Khadija radhiallahu anha, alikuwa Ummu Maimuna. Sawa? Huyu umri wake ulikuwa mkubwa sana, lakini alijivua kwenye haki yake ya msingi kabisa. Akamwambia Rasulullah, yaumi ya Aisha. Ndugu zangu, katika haki ya msingi ya ndoa si ni ile habari, si ndio? Ile habari. Lakini huyu mwanamke alisema mimi nitakaa kama mke, nilishe, nivishe, niweke katika makazi na kadhalika, lakini tu ile haki yangu ya lile jambo namwachia nani? Aisha. Kwa hapa anawezekana kati ya mke au mume katika haki zao akajivua mmoja wao. Na njia zangu. Yaani mambo ni muhimu sana. Mimi nilikuwa nataka nije na hutuba inayozungumzia yani ikhtiyari kati ya zauji na zauja. Kabla ya yote tunachaguaje? Inshallah ukimaliza mimi nitaendelea ili watu waishi katika nidhamu zilizokuwa nzuri.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.